Ndio hiyo. Tafuta niko naye. Huyu unamjua huyu?
Mm.
Huyu?
Mm.
Mnakuanga naye? Huyu anaitwa nani?
Sheila.
Hebu tungoje usiku kwanza. Na atarudi? Uko sure atarudi?
Tupeleke wenye wanalalanga usiku. Wanakujanga usiku saa ngapi?
Saa 5.
Sasa umjibu kama baba yake. La si hivyo, mimi nikwambia ile uamuzi itakuwa hapa leo. Ujue nikitoka na huo msichana hapa kama hata kukubali utaimuona tena.
So mwekee 27 hata mwekee 30K sasa.
Yeah, Mr. Dickson. Atalia tu.
Na hizi pesa mmenipatia?
Smart KETV, and of course mimi nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you guys and may God bless you wherever you are watching from. Ikuwe ni East Africa, yani like in short ikuwe tu ni Africa ama Europe. May God bless you all. And kila mtu anajua kitu inaendelea. As we are here, like we are waiting for Becky akuja hapa kidogo kwa sababu Mr. Dickson ako hapa amewaka sana, amewaka sana. So we are waiting for Becky. Alafu Dickson nimemwambia kwanza atulie hapa kidogo kwanza sisi tuweze kuongea, then Becky aweze kufika. Akifika hivi tunaanza maneno. But before niendelee, mimi nasemanga if you have any business that you are doing out there na unataka ikuwe maybe promoted in one way or the other, in short, advertise your business with us. Kama ni shamba, apartment, hoteli, hospitali, even clubs, anything that you feel unataka kuadvertise, kindly namba iko pale, tupigie simu, text via WhatsApp, tupige story mbili tatu tuone itakuwaje. Kama ni kitu tunaweza fanya, we will do it. Na kama haiwezi, huwa tunasema tu hii haiwezi, but don't let your business ikue chini because market your product or company or anything here and we will appreciate for that. So mi naona Becky amefika hapo. Yeah, Becky amefika. Becky,
Usalimiangi watu.
Akuje side ingine.
Usalimiangi watu wewe?
Hmm?
Usalimiangi watu.
Becky.
Hmm?
Sasa nikianza na salamu na niko na vitu mingi za kufanya. Ni sawa? Habari yako?
Poa sana.
Anataka handshake. Becky anataka handshake. Ni sawa, hiyo ni handshake tumepeana. Ukoaje?
Niko poa.
Sheila kwa wapi? Sijaona Sheila.
We, ati nikuja na Sheila na nimesikia sauti ya baba Sheila kwanza kwa wapi by the way?
Ndio ule nimemweka huko nyuma huko. Amewaka. Wewe nani anakuanga tu kifua mbele kila saa.
Sasa nini nafanya wake?
Okay, alikuwa anataka kuongea na wewe. That's why nikakuita muongee kwa sababu alikuwa anakutaka face to face. So tukamwambia it's okay, acha tupigie Becky simu akuje muweze kuongea.
Si aliacha ameruka Sheila.
Ndio sasa mimi sijui anataka muongee nini.
Si aliruka Sheila?
So nataka tu nyinyi msikizane muone venye mtaongea, muone kitu anataka. So that's all. But kama umeacha Sheila, it's okay, bora ako safe. What matters ni kama ako safe mahali Okay.
Ai, hata ako sawa, ako sawa. Hakuna mahali nataka huo mwanaume apatane na huo mtoto kwanza.
Okay. Okay, so mnaweza niletea huyo mzee?
Ako wapi?
Huyo mzee. Nimemweka huko nyuma, sijui kama huko nyuma.
Maybe ameenda jambo Becky.
Poa sana.
Sheila anaendeleaje?
Sheila, God, thank God, kako poa.
Sana ongea.
Sasa kanang'ang'ana. Though kanaka hata sijui nitasema aje, huyo anataka aone mtu anaweza muongelesha juu hata sijui.
Muniite ndamuongelesha.
Alafu ako na nightmares.
Nightmares ndani.
Anashtuka shtuka usiku akilala.
Ako na mandoto.
Hebu kwa Kiswahili ulikuwa unafikiria inaweza kuwa ni nini?
Kwa Kiswahili nightmares. Ndoto za usiku.
Nightmares. Wewe ungefikiria ni mimea za usiku.
Kuna mtu alisema ati nightmares ni watu wanatembeanga usiku.
Na yao ni night runners.
Oh. Ni kweli.
Wewe ulikuwa backbench.
Night runners ni wale watu.
Wewe ulikuwa backbench, wewe ulikuwa backbench. Ndani ya S class.
Tafadhali, Mr.
We.
Dickson uko wapi?
Umeenda kukula mapera ya wenyewe huko.
Mr. Dickson, wewe ni wewe. Anataka umpee Sheila na mtoto.
Na wewe ni mjanja, hujakuja naye.
Sheila atakubali.
Sheila ndiye hata unajua hata sijaambia Sheila baba yake. Sitaki hata kumwambia saa hii.
Usipewe mtoto pressure na hii mambo.
Sijamwambia bado.
Anaenda kufanya exam.
Mm.
Yes.
Una kwangu umeshiba tu all the time.
Kijana anakuchezea. Kijana anakuchezea.
Anakuambia hana kazi. Sasa umeshiba all the time na huna kazi. Okay, so Mr. Dickson, mimi umerequest Becky na Becky ako hapa.
Nikuulize. Request.
Ndio huyo mnaweza ongea naye mawili matatu nyinyi muendelee. Na naomba tu mimi naweza waacha Becky. Mimi naweza waacha hapa kidogo, niko hapa nyuma. Niongee, labda mnaweza kuwa na maswala nyeti.
Sasa ile kiherehere ulikuwa nayo sasa unaitoa hapo unaipeleka Ile mdomo umekuwa nayo hapo unaipeleka wapi?
Maswala nyeti, labda haifai nikuwe hapa.
Shida yako kuna mdomo kama bibi ya chief.
Wewe ulisema wewe ndio unayajua, ulisema wewe ndio unayajua.
Wewe ako na mdomo kama bibi ya chief. Ongea.
Sasa kama unayajua,
Songeni hapa karibu na kamera mwanze kuongea. So umetaka Becky? Ndio hiyo Becky.
Haya, Baba Sheila, niko hapa, watakaje?
jambo. Mtoto wangu amepatikana.
Eh, mtoto nilipata.
Na ako wapi?
Ni mimi niko na yeye na pamoja na Liam wote.
Mbona hujamleta? Mbona hujakuja naye?
Siwezi kuja na yeye juu nimesikia sauti yako, sijajua umekuja na nia gani. Lazima pia ningekuja nijue mambo iko vipi huku ndio nilete mtoto wangu.
Nia tuliachana tukisema kwamba mimi
Hiyo siri ulitoka na hapa last time.
mnanitafutia mtoto, mkasema mnatafuta location, mkafuata, tukafuata location, tukaenda kwa nyumba fulani, nikawaacha mkiendelea kushughulika. So hiyo ndio nia yangu nimekuja nayo.
Hiyo ndio nia yako. Unajua venye tuliteseka kutafuta huyo mtoto hadi kwa vichaka wewe usiku.
So
Unajua vile tumeteseka wewe na hukuwa around na unataka Sheila.
kuteseka ni makosa yangu, ni makosa yangu, ni makosa yangu.
Are you for real wewe?
Niliachia nani mtoto?
Aki kusema ukweli, mbona unaniachilianga hii mizigo yote na unajua Sheila ni mtoto wako wewe?
Niliachia nani mtoto?
Atuliachia nani mtoto? Uliniachia ama ulitoka hapa na kiburi ukaenda?
No.
Baba Sheila, shida yako ni sasa unataka Sheila saa hii. Sasa utamwambia wewe ni nani juu hata sijamwambia.
Si ni mtoto yangu?
Ah, sikatai ni mtoto wako.
Ati nitamwambia nini?
Mimi hiyo siwezi kataa. Lakini utamwanzia wapi? Utamwambilia wapi?
Nitamwambia nini? Nitamwambia nini?
Unajua tu hali hiyo mtoto hayuko. Unajua kweli?
Wewe nikuulize, nitamwambia nini ndio kusema nini?
Eh. Ati utaanzia wapi?
Kama mtoto
Unajua nitakuachilia hapo. Unajua he. Kwanza unajua hata before nikuletee Sheila. Eh? Ulisema ushainitumia pesa. Ulishanitumia pesa ngapi?
haina shida.
Ulikuwa unanitumia pesa.
Wale wajanja ulikuwa nao wenye walienda kuiba mtoto, sijui mmeandikisha kwa polisi.
Ah, ulikuwa unanitumia pesa ngapi?
Sasa saa hii mmeenda mmekaa chini, mmechora maneno, mmechora maneno, mmechora maneno, mmechora maneno.
Unajua iko hivi. Tumechora maneno na nani?
Sikiza, sheria inakata kuwili. One, ujue Safaricom bado iko, ile nilikuwa natuma naye pesa, usisahau hiyo.
Unajua ni miaka ngapi? Wewe utatoa records za 17 years ago.
Ijalishi na miaka, ijalishi na oh, kwa hivyo ni njama, kwa hivyo ni njama.
Mimi sikatai, ulilea mpaka 2 years, si njama. Mimi naongea hapa mbele, mimi hakuna kitu nakuficha hapa. Unaona? Hapa tunaongea ukweli. Kwanza unajua unafaa unilipe hiyo miaka yote.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
You have wasted my years bana. Eh.
Umepata mtoto, basi tunagombania nini?
Mimi mtoto niko na yeye. Hata ndio nashangaa nataka uniambie unamtaka wa nini?
Basi mlete,
Unamtaka wa nini?
si ni mtoto yangu
Umfanyie nini saa hii? Mtoto wako saa hii ni mkubwa.
eh, mlete, mlete,
Eh. So unataka tu nikuletee tu hivi like a silver plate hivyo tu.
mlete.
I just give you like that hivyo tu, hakuna anything. Eh?
Hata wewe wacha kujisumbua hapa.
Nikuletee tu hivyo mtoto.
Mimi hata sitaki leo kuongea sana. Today I just want to be cool. We hauna uamuzi wowote wa kusema ati bla bla. Wewe muitie Sheila. Sheila ndiye ataamua anaenda na babake ama anabaki na mamake.
Aya, ujue hapa Kiptoo sijaambia Sheila huyu ni babake.
Aya. Ndio nakuelezea. So huyu mtoto ana have kuapproachiwa in a good way, aambiwe maybe this is your dad. Si mtoto kuja kupeana hapa kama kidheri haijaiva vizuri.
Nikuulize
Wewe mtoto anapeana kama kidheri imepikwa anachukuliwa kama kidheri imewekwa chumvi, hata imemwakwa chumvi hivi na ikapewa.
Hebu mwambie hivyo.
Wewe kwanza unajua Kiptoo umenipiga vita sana.
Hakuna vile nimekupiga.
Sasa wacha nikwambie, kumbuka, kumbuka, leo ni mimi, kesho ni wewe.
Mimi ningekuwa Becky ningekuitisha pesa zenye nimelea huyo mtoto.
Hakuna cha wewe. Leo ni wewe, kesho ni wewe.
Haya, eh?
Wewe ukianza kusema leo ni mimi, kesho ni wewe.
Leo ni mimi.
Unajipata leo ni wewe, kesho ni wewe, kesho kutwa ni wewe, mdondo mdondoko ni wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe.
Hii haina shida venye mtasema, sababu nyinyi ndio mnanipatia headache, mnafanya nachanganyikiwa.
Haya, wewe amua. Kama kumuitia Sheila wachukuane waende ni sawa. But before that, wacha Sheila ajiongeleshe.
Yes. Ah, yes.
She's above 18. Akona kitu ya kusema naenda na daddy ama siendi na yeye.
Swali Kiptoo nikuulize, yeye akilea mtoto wangu hakuwa anamwambia uko na baba?
Uliza. Muulize sasa. Na wewe wakati haya haya haya.
Wewe ndio inafaa niulize, sababu sasa wewe umechukulia hii maneno kukua yako.
Sawa. Haya haya, acha nirudie swali huku.
Kama unataka bibi ungechukua tu bibi. Wacha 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 kuja kunipeleka kuni challenge kuni eh?
Huyu. Swali nikuulize swali. Ah, acha nikuulize swali.
Huyu anataka kujifanya anajua, unajua kila kitu.
Ah ah. Wewe
Kama ni mwanamke ungesema nikuachie, eh?
mgani sasa huyu ni huyu ama Sheila? Ni huyu ama Sheila? Huyu ni mwanamke wako?
Wana
Becky, wewe ni bibi ya huyu?
Mimi si bibi yake.
kama mmependana mpendane tu, mwache kunisungusha zungusha hivi hivi,
Unafanya anasema?
maana
Ana twist maneno, hataki kuangalia kenye kimetuleta hapa.
So swali langu nakuuliza hivi Baba Sheila. Swali langu ni wewe umeniuliza swali mzuri. Umeuliza swali lako? Nilikujibu, ameuliza swali aje? Ati venye alilea mtoto sijui bla bla. Nami nikuulize swali. Wakati huyu umeuliza swali ukasema yeye mbona hakuambia ati Kuna baba? Si umeuliza hilo swali? Mbona mwenye alinilelea mtoto hakusema baba yako?
Nimekuuliza.
Na yeye wakati alikuwa analea huyu mtoto, ulimtafuta ukaambia mtoto mimi ni baba yako? Pia jibu hilo swali. Ulimtafuta?
Sasa
Miaka 10 na ngapi? 7. Hujawatafuta. Sasa ndo unakuja sasa unasema nataka mtoto wangu. Mimi ningekuwa wewe, aekelee kwa meza milioni 10.
Yes.
Nimemaliza.
Bas.
Asante. Wewe unajua kupanga. So fanya
Mimi naomba kulipwa hata shukran, hata wachana na pesa, cause mimi nilifanya kwa roho yangu. Shukran peke yake. Umekuja hapa hadi naona ulikuwa unataka kupiga kito. Surely Baba Sheila. Eh? Unajua, hebu imagine sasa hata uconsider venye huyo mtoto atafeel
You see, siwezi ongelelea kwa ile kitu sioni.
Kitu. Okay. So utafikiria tu nitakuletea mtoto paa.
Siwezi ongelelea kwa kitu sioni.
Aya, utangoja kumuona basi.
Nyinyi muiteni akuje nione mtoto ndio mwanze kuingilia hiyo maneno ingine.
Na unajua huwezi kuja na uingie tu hivyo mtoto.
Muite akuje simbo. Mimi sitaki kusumbuana na mtu. Na sitaki kusumbuana. Muite akuje. Hata mtoto anaweza toa uamuzi yeye mwenyewe.
Eh, Sheila yeye ataamua ataenda na nani.
Simple. Hakuna haja mnanisungusha sungusha hapa na wakina Kiptoo.
Kito, uko na simu tupigie Sheila.
sijui nini.
Sheila anakuja kufanya nini hapa?
Anataka ati kumuona.
Mnanipigia pigia.
Mbona unapea mtoto stress? Anataka kumuona amfanyie nini?
Nataka kumuona.
Mimi ningekuwa mimi angemuona na elfu kwanza 50 kwa meza, kuona tu mtoto hivi, kumuona akifika hapo kwa gate namwambia umeonwa, rudi, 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 hiyo ni 50K.
So iko hivi. Sasa Kiptoo, naona mahali tumefika kuna ujanja fulani.
Ujanja ya nini?
Sasa sababu nyinyi mlienda polisi.
Okay, fanya hivi.
Sasa wacha hata na mimi, wacha na mimi hata mimi niende nione kama nitasikizwa.
Fanya hivi. Sitaki kuingia mambo yenye haiko. Ukipiga simu Sheila ako na simu ama hana?
Sheila ako na simu.
Simu gani?
Sababu
Eh?
Simu gani? Juu simu yake bado tuko nayo. Ulimpea simu nyingine?
Tuli replace line yake.
Unapiga kwa simu gani? Si simu yake bado tuko nayo. Hatujampea simu.
Mimi najua kuna simu ako nayo.
Ukipiga atapatikana.
Eh, niko na line mbili.
Haya, jua venye utampigia.
Bwana usitoroke, wewe sikiza maneno hapa.
Sikiza, sitoroki, na usimwambie ati we muite tu chini. Muite, usimwambie kitu chochote. Cause my fan, mseme ni mimi nimeita Sheila. Blame this one and this one. Sitaki muingize, mimi niko tu hapa kuwasikiza.
Kwa nini?
Unajua mi I'm trying to do the things the right way.
Kwa nini?
Mi najaribu hivyo.
Kwa nini?
Huyu ndio sijui anaongea nini.
Wewe unajitoa aje kwa hii kamba?
Mimi nimejitoa sababu Sheila sio wangu na mimi sijamlea na mimi siwezi muamulia ati kuenda na baba ama enda na mama.
Na mbona wewe umeingilia hii maneno sana saa hii ndio unajifanya tunajitoa?
Si mambo ilijulikana kupitia hiyo ofisi yangu.
Simu gani iko na credit?
Piga na simu tu. Ama kama haina credit tunaweza acha. Hata mimi sijui kama iko na credit. Piga tuone, ikiwa na credit itasema na kama haina pia itasema.
Sijaiona hii.
We, wakati walikuwa kwa msitu wakienda kutupa mtoto ulikuwa hapo? We nikakuelezea kwenye hii story ilianza, Baba Sheila, hautajua hii story ilianzia wapi. We, asisikie msipige kelele, msipige kelele asikie ati babaka ako hapa tunagombana na mwanaume hapa.
Hata Sheila mwenyewe ashiki na shangaa kwa wapi. Hello. Yes, kama mama mambo. Hata sisikii venye anasema. Sheila. Sheila. Mambo.
Poa.
Warĩkia kũrĩa?
Eh, nimemaliza.
Oh, ngwendaga atĩrĩrĩ. No ũke harĩa ndĩ?
Uko wapi?
Ni wacha nikutumie location venye niko. Okay, lakini usikae sana, si ndio?
Mami, sitaki kutoka kwa nyumba.
Hapana, nilikuwa nataka najua already tumeongea. Nilikuwa nataka kuna the last thing yenye unafaa ujue.
Mami, nini?
Hapana, there's something else. Sijui saa sijui utaichukulia aje my dear.
Mami, nataka kulala. Mami, nimechoka.
Ah, fanya aje, sitakusumbua tena. Nataka tu saa hii unifanyie tu hiyo favor. Ni the last one, si ndio? Ni ya mwisho, sitakusumbua tena. Si nilisema saa hii tunakuwa mabesti, si ndio? So nataka ukuje but you keep calm na usikuwe na pressure yote. Sawa? But si ati ni kitu rahisi. I know it's something na ingefaa nikuambie years back. But naona ni poa ukijionea, tusiongee kwa simu na nilishindwa hadi kukuambia tukiwa kwa nyumba, si ndio?
Mama, unanishtua.
Ah, usishtuke, si kitu mbaya sana though penye tumefikiana na wewe ni vizuri tukue open, si ndio? Kila mtu aseme shida zake na aseme kenye kilikuwa kwa roho, si ndio? Okay, just do this.
We come tu. Si obvious nitakupin tu location ukuje.
Sawa.
We come. Sawa? Nakungojea.
Sawa.
Una ukule, I'm here for you. Niko hapa. Whatever happens, I'm here. Sawa? Eh, ujue niko hapa saa hii.
Sawa.
Haya, poa. Come.
Wow.
Yeah, that's your daughter there. Umesikia di sauti? Umesikia sauti? Umesikia sauti ya mtoto wako?
Now,
She's a grown woman now. Hata najua utamkumbuka.
Why?
Najua utamkumbuka. Uliacha kakiwa kadogo hata utajua vekana kwako.
Unaongea ni kama unafurahia kumpea mtoto.
Hapana, sifurahii.
Wewe unaongea ni kama kwanza hata mkumbuka aje?
No.
Hamkumbuki na hamjui na mtoto sio wake.
Yes. Hivyo hivyo ndo iko.
That is the word.
But me as a mother, mimi nataka what is rightfully for Sheila, asiniulize maswali.
Oh,
Unaona? Si wewe ulikuja ukajieleza vile ulijieleza.
Ngoja nikuulize, ngoja nikuulize. Kiptoo akiongea mtoto si wangu, anamaanisha nini?
Si wako kumlea.
Walai, hata mimi ningekuwa tuseme in case, tuseme in case mimi ningekuwa sasa kwa mfano, mimi ndo ningekuwa bwana ya huyu na aliniambia ako na mtoto
Si wako kumlea.
Kiptoo.
Na ikuje ijulikane baadaye ati mtoto Walai, ungenilipa.
Ile kitu ile Ile kitu iko. Ikifika hapo tutaenda tu hata mpaka DNA.
Ungenilipa a lot of
Kwani kwa nini?
Kwenda DNA mimi sikatai, but compensate what huyu alifanya.
Kitu ananisupport hapa.
Na wewe wacha hata sikiza, wacha hivyo. Wacha Sheila kuja, hata beba Sheila anamfungia kwa nyumba. Sheila akiamua ni mtoto wake ni sawa. Akiamua si mtoto wake, wacha Sheila kuja amue. DNA mimi sasa hatujasema ni wako, but ile ulezi ni wako ndio, but umesimama naye.
Baba ya mtu ni mlezi, mwenye amemlea, si mwenye amempea damu.
Ulezi.
Oh, haina shida.
Si damu sio tia, sio lazima mtu akuwe mzazi ati juu ulimzaa biologically. Unaona?
Haina shida, haina shida.
Sheila anakuja. She's a very by the beautiful woman.
Haina shida. Ah.
Amegrow. Si ulimit mjukuu wako.
Now.
So imagine unaona mimi hakuna fault niko nayo hapa. Unaona?
Lakini kuna game mnanichezea na hawa watu wako.
Hakuna game tunakuchezea hapa na hawa. Hawa watu wamekuja kunisaidia hapa.
Hawa watu wako. Hawa watu wako kama wanataka kukuoa, hawakuoe.
Unajua Nikuulize aje? Hizo siku ulikuja Kito, si alijitokeza?
Nimekwambia.
Anajua tunakula nini hiyo sofa? Ajui. Hajui tunakula nini.
Ungekumbuka ile siku tulituacha hapa mbio tulikimbia huko.
Eh?
Mbio tulikimbia huko, mbio tunakimbia mbio, ungekuja hapo kimbia.
Hata simaanishi hivyo. Kutoka kuja si ni wiki ngapi zimeenda? Hata ndururu sijapewa, hata ajui nakula nini, ajui kwenye naishi, hakuna kitu umeshughulika.
Hajakupea hata
Huyu ndio anajua kenye nakula.
Tumepata mtoto usiku.
Wewe.
So venye
Hata unafaa ushukuru wewe.
anakupea chenye unakula na nia
Wewe huu unajua tuna nia gani? Hufai kujua hivyo.
Hebu nikuulize, mbona naongeanga ni kama mimi siwezi kufanyia kitu?
Basi.
Ni bwana yako?
Si bwana yangu. You are not my wewe si mtu.
Unaona ananiuliza, anakupea chenye unakula na nia gani?
Kiburi, ako na kiburi sana.
Ako na nia gani?
Okay.
Hakuna nia iko hapo. Wewe usitake jua na nia yake na yangu.
Swali. Swali.
Na swali nikuulize.
Hapa ni Sheila.
Swali unataka-
Mimi nilimwambia nilishie mtoto.
Hey. Aki walai si wewe mzee. Acha tu nikuita mzee. Mimi naweza kuita Dickson.
Haina shida. Nilimwambia nilishie mtoto.
Aki wewe. We.
Okay, Marcus.
Sheila,
I'm ready when you are. What?
shika. Hapana, kuna sijui.
Umesema Sheila ama Shika?
Nimesema shika.
Wewe unaniekea watu wanaongea hapa.
I'm sorry, I don't understand.
Nimesema shika.
Can you please clarify your request?
Oh,
Ni simu yako.
Eh?
Eh?
Mnaona hii mnaona ile vituko mnanifanyia?
Eh.
Haina shida. Ile vituko mnanifanyia nyinyi. Haina shida. Lakini
Hakuna hata vituko na nini.
ndivyo na mbichi itajulikana.
Just be humble. Kuwa tu humble.
Mwezi kuwa mnanizungusha hivi, mnanizungusha hivi, mnanizungusha hivi, mnanizungusha.
Nani, I'm doing the next extra one.
Ah, hata kama ni wewe huwezi furahia.
Ai, si Sasa niulize, uko na furaha kumuona?
Nafurahia, nafurahia, nifurahie.
Wacha tusahau yote.
Ya, nikimwona nitafurahia.
Mimi ni roho yangu.
Ah, Nikimuona nitafurahia.
Hatutafurahia. Alafu sasa umeamua aje ukimuona kitakuwa aje? What is your step from there?
Muki cool down, mwache kuniletea hawa watu vichwa ngumu.
Hao watu wana shida. Hao watu wanatusaidia.
Tutajaribu kukaa chini. Sasa ile siku mambo umejua hii dunia hujui ya kesho, hujui Mungu anapanga nini ya kesho. Mungu ndio anapanga kila kitu, so huwezi jua ni nini Mungu anakupangia kesho.
Sasa na akikuja Na akiamua kwenda na mimi utafanya nini?
Hujui ni nini Mungu atakufanyia kesho.
Na Sheila akiamua kurudi nyumbani na mimi.
Sheila kurudi na wewe sio shida, maana wewe ndio umekuwa mlezi wa huyo mtoto. Sioni shida yoyote, lakini sidhani, wacha akuje tuongee.
Wacha akifika tutaongea tuone kama tutaongea tuta conclude hii maneno. Kwa si maneno imenikula kichwa.
Umefika wapi ama tu ni porojo zenye hata hazina maana?
Imenikula kichwa.
Unajua mimi nimewaachia tu waongee, mimi sitaki kuingilia. Hii ni mambo ya wazazi.
Yeye amesema yeye akiona Sheila ataamua kwenye kitaendelea hapo baadaye, yeye ajui.
Mzazi na mzazi.
Na kama Sheila pia atakuja na yeye na ubaya pia yeye sijui kutaenda aje.
Sasa mseme niko na swali. Unajua hapa tuko na win-win. Hapa either you win or you lose. Either you win or you lose.
Ni kweli.
So my question is, tuanze na wewe. Sasa Sheila kuja hapa na aseme, "Mam Becky, mimi naenda na babangu." Wewe utaichukulia aje?
Mi sitaichukulia kwa urahisi though, lakini unaona pangu si ni kutaka kwa Sheila. Sasa hii nataka nimlee venye furaha yake, nisikuwe nilimkosea hapo baadaye ndiye akafanya mambo yenye alifanya. I want to do things the right way kutoka kwa huyo Sheila. Sitaki kumzuia kitu yote anataka, si ako of age, ni mkubwa, so mi nitamsupport tu in any way, ajuange I'm around. Akitaka babake, akitaka tena twende na mimi, mimi sina shida. I'll always be there for her also as a mom.
Na wewe? Huyo amejibu tu vizuri. Amesema lolote ako nalo sawa. Na upande wako? Hiyo nikimuuliza ananiangalia.
Najua.
Unajua huyu ni yule.
Najua.
Ananiuliza unataka nifungue mkono.
Unajua kuna swali moja. Mimi najiuliza. Badala sisi tutengeneze maneno na mwenye niliachia mtoto ama mwenye ako na watoto wangu. Sijui na nyinyi, yani mumekuwa ni kama sasa nyinyi ndio mnajua sana kuniliko na mnajua mpaka kumuliko.
Nani amewakutanisha hapa? Nani amewakutanisha hapa?
Unajua you see, kuna vitu zingine mnafanya.
Sikiza, nani amewakutanisha hapa?
Kuna vitu zingine mnafanya. Okay, hata kama mnaegemea pande moja haina shida.
Hatukuna mahali tumeegemea.
Haina shida.
Umesema
Haina shida.
Nimeuliza tu swali.
sheria inakata pande zote.
Haina shida.
Sasa ndio nimeuliza.
Sisi tuko hapo.
Kumaanisha sheria ya Sheila ikate pande ya huyu iseme haendi na pande yako.
Nimesema hivi.
Sasa imekata yako.
Nimesema hivi. Mtoto ni wangu. Na mtoto mwenyewe ndio atakuja kuamua. Nasikia? Akishaamua kwa mapenzi ya Mungu hapa duniani, mambo ya kesho ijulikani. Eh? So chochote ambacho atasema ni karamike, basi tutaandikishana chini. Tukishaandikishana, Mungu akifungua milango, basi nita
Unajua pia kuna maswali unafaa ujibu huo mtoto. Unajua mimi maswali zingine sitajibu. Ni wewe. Akuuliza ulikuwa wapi?
Hamna shida.
Mimi sitajibu. Ndio maana hata nimemwambia kwa simu ajilete mwenyewe ajionee kenye namuitia.
Hamna shida.
Unafaa umjibu kila swali atauliza umjibu. Na umjibu kama baba yake. La si hivyo, mimi nikwambia ile uamuzi itakuwa hapa leo. Ujue nikitoka na huo msichana hapa kama hata kukubali utaimuona tena. Ni sawa? Hiyo ndio nimesema.
Mr. Dickson.
If at all things will go wrong.
Dickson. Mr.
Fanya hivi.
Dickson.
Tukitaka tuamini sasa umeamua kulea mtoto na utaenda na yeye. Tumia huyu school fees kwanza.
Yes.
21,000. Na Uongeze 5,000 za hapa mambo ya hapa katikati.
From now.
So mwekee 27 hata mwekee 30K sasa.
Yeah, Mr. Dickson. Atalia tu.
Na hizi pesa mmenipatia.
Sasa mtoto unaendaje kumgharamia? Sasa ukimchukua, siku maisha bado mtoto hataenda shule kwa sababu kama hii peke yake unasema
Sikiza, sikiza. Kuna mtu amekaa na mtoto yake kwa nyumba ya mabati. Kuna mtu amekaa na mtoto yake maisha tu hivi hivi, lakini Mungu amewalinda watoto wamekuwa. Umenielewa? Na wako kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
So nyinyi msikuja kunishurutisha hapa. Mumeenda mkapanga mipango ati mniambie nitoe 21,000 sijui 30,000. Ni kama kuna baadhi ya pesa ambazo mmenitumia.
Ah, sawa, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Na namba 2. Hii maneno ya kusema mimi nitume 21,000 ama nitume 30,000. Inafaa nielewane na mwenye niliachia mtoto ama mimi naelewana na nyinyi?
Okay, sikiza.
Mbona mnaingilia hapo sana?
Dickson, umesema ati Mungu
Hiyo ni usaidizi gani hiyo mmekuja nayo?
Dako nimekwambia uko na kierere, hutaki kusikiza.
Asante.
Huyu mtoto ukimtoa kwa huyu Becky alikuwa anasoma masomo. Ha?
Swali yako hata hii inisaidii.
Wewe uko na haja na mtoto.
Swali yako Swali hata
Uende umweke kwa nyumba kama mifugo. Amkange tu anaota jua anarudi kwa nyumba.
Hata inisaidii. Watu
Kama umechukua mtoto kama anaenda shule, it means venye unamchukua pia lazima aendelee na mahali ulimwacha, mahali ulimpata. Si unamtoa mtoto alikuwa anaenda shule, alafu unamweka kwa nyumba kama kuku, asubuhi ni kutoka tu That's why nimekuuliza hiyo swali.
Najua Sijui.
That's why nakuambia siwezi kusikiza sana.
Swali ni sijui mnanichekelea maisha yangu ama mnataka kusaidia.
Hatukuchekelee, tunajaribu kusaidia.
So kuliko venye nyinyi kulingana venye nyinyi mnaongea, si kusaidia. Si kusaidia hiyo nyinyi mnasaidia. Hiyo si kusaidia. Ni kama mnaleta kicheko ndani ya maneno.
Okay. Okay. Mlete. Nilete Sheila, nilete Sheila. Naona mtoto venye anapendeza. Wewe ulimwacha akiwa hivi. Mtoto anapendeza saa hii.
Ngoja ajui kitu yote.